Ninawataarifu wananchi wa Hai kwamba uchaguzi umekwisha, na sasa matumaini yangu ni kwamba kila mtu atarudi kwenye majukumu yake ya kawaida. Wametumia haki yao ya kidemokrasia kuwapata viongozi wao, nayo mengine yanayosemwa kuhusu sijui amani, kuhusu maandamano na tishio la usalama, ninawaelekeza wananchi wa Hai siku ya Jumatatu waandamane kwenda mashambani kujipatia kipato, waandamane kwenda viwandani kujipatia vipato vya maisha yao na watoto wao. Nawaelekeza watumishi waandamane kwenda kufanya kazi zitakazowapatia kipato na kuwafanya wasurvive. Hayo ndo maandamano halali na ya haki na ya heshima. Haya mengine mnayoyasikia na niliyoyasikia, na hasa kwa hicho kilichosemwa kuhusu Hai, niwaambie wananchi wa Hai, hakuna jambo lolote litakalotokea. Hakuna mtu yeyote yoyote, nasisitiza, atakayeingia barabarani kufanya maandamano yatakayowazuia wananchi waliotumia haki yao ya kidemokrasia kuendelea na shughuli zao na uharibifu wa mali. Ninawakumbusha na wasisitiza, kama kuna mtu anataka kuandamana, mwambie yeye aje, kwa sababu wako Dar es Salaam, atoke Dar es Salaam aje mtaani, achukue familia yake inshallah, aitembeze hapa barabarani hapa. Sio ninyi wananchi. Kuandamanisha wananchi na kuwatizama kwenye TV umeweka miguu juu ya sofa, alafu baadaye wanakuwa walemavu kama ilivyokuwa Arusha, baadaye wanavunjika uti wa mgongo, baadaye wanakuwa wameparalyze milele kwa sababu walikuwa wanahatarisha usalama wa wananchi wenzao. Hiyo ni juu yao na wapime. Wamepiga kura, wamefanya uamuzi wao. Hamwezi, hakuna mtu anayeweza kumshinikiza mtu alazimishe kumtumia mwananchi wa kawaida eti kumshinikiza amsaidie kupata ubunge kama njia ya kipato chake. Huwezi kuandamana alafu mwingine anatumia ubunge huo kushiba na kujipatia kipato. Wao wananchi wamempata kiongozi wao, wananchi wamempata rais wao, wananchi wamefanya uamuzi kwenye boksi la kura. Na kwa namna yote ile niwaambie, kama wanadhani wamepata nafasi, maanake kila saa unasikia matamko anasema tutawaambia Watanzania, alafu tutaiambia dunia. Hiyo dunia mtakayoiambia inajua kwamba mnatetea na mnataka kutumia nafasi hii kulipa kisasi. Kulipa kisasi cha rasilimali ambazo dunia hiyo unayoita dunia ilizuiwa kwa miaka mingi, ilizuiwa sasa kuichukua na kuzipeleka nje. Hamtalipa kisasi kwa gharama ya damu ya Watanzania. Hakuna mtu atakayeingia barabarani Hai. Nawaambia, nasisitiza, hakuna mwananchi atakayeingia barabarani Hai azuie shughuli za watu ili wenzao watekeleze matakwa ya waliowatuma ambao bado wamebaki na tiketi za kwao, na aliyebaki nazo ni Lissu. Amebaki na tiketi za kwao za kurudisha taarifa Ulaya. Wamewapigia kura viongozi waliowataka. Na mwashinikizi, mnawashinikizaje wananchi? Wewe umeona hali imekuwa ngumu, sio lazima ushinde wewe. Mnawezaje kutisha? Yaani mnawezaje kuamka? Hizi ndizo zama za kutisha hazipo. Na nawaambia wananchi wa Hai waendelee na shughuli zao za kawaida, maisha yaendelee kama kawaida. Dunia hakuna kilichobadilika. Kilichobadilika ni kwamba wamefikisha ukomo watu wasiowataka, wakawaleta watu watakaowasaidia wao. Sasa hapa walipofikia ni kwamba maisha lazima yaendelee. Kama wanataka kumwandamanisha mtu Jumatatu, na hatutasubiri Jumatatu kwa taarifa yenu. Tukihisi, tukisikia, tukiona na kugundua kwamba unapanga chochote, kabla hujatoka hapo unapopangia, tutakufuata. Tutakufundisha kwamba hatuna mzaa na hatuna mchezo. Hamwezi kuamka kuwatumia wananchi kama chapati. Yaani unamgeuza hivi leo, kesho unamwambia hili, kesho kutwa unamwambia hili, wakati yeye mwananchi unapomwambia yote ni ili wewe usurvive, ili wewe utekeleze matakwa ya waliokutuma. Yaani inakuwaje leo? Inakuwaje leo swala la kura ambalo wananchi wamepiga kura kwa haki yao limekwenda smooth kama ilivyo, linakuwa na uchungu kwenye dunia hiyo inayoita dunia kuliko kitendo cha kumkanyaga Marekani mweusi na goti mpaka kufa. Dunia hii imetuhumiwa, imeelezwa kuhusu chaguzi nyingi duniani ambazo watu wamefanya chaguzi Marekani, lakini kukawa na tuhuma kwamba Urusi wameingilia. Sio siri, ni dunia nzima inasema.
Hadi kufikia kwenye Senate wanataka kufanya impeachment ya rais. Hili la watu kuona wanashindwa bila ushahidi wowote na kukusanya kura za magumashi, eti mtaani unakusanya vikaratasi viwili vitatu, alafu unatumia kama ushahidi, ili watakubali. Imekwisha. Uchaguzi umekwisha. Wananchi wameonyesha sauti yao kwenye sanduku la kura. Lazima tuilinde sauti ya wananchi iheshimiwe. Lazima tulinde maamuzi ya wananchi yaheshimiwe. Hakupata kuwepo na mtu atakayemtisha mwananchi yeyote. Atakayetaka kwenda barabarani, barabara hii hapa kama wanavyodai waende tena, sio Jumatatu, waende kesho. Lakini tunawaambia na kuwakumbusha kwamba mara nyingi wanafanya hivyo kwa gharama za familia yao, kwa gharama za mama zao, kwa gharama za watoto wao, kwa gharama za wazee. Wanaoteseka mwishoni ni watu ambao hawakuhusika na maandamano yao na walemavu. Wawaambie na wawakanye watoto wao kwamba wananchi wameamua wataandamana kwenda mashambani, kwenda kwenye kilimo, kwenda kiwandani, kwenda masokoni, kwenda kuzalisha. Hayo maandamano tunayabariki na kuyalinda. Maandamano mengine yote ni uhalifu. Nashukuru.
Oya, fungua, oya, fungua. Oya, fungua mlango, fungua mlango.
Je, ungemgonga mtoto?
Ah, hii ni double star. Double star? Yeah, double star ni tairi bora na imara, inapatikana kwa Binsulumu, inadumu miaka buku.